Kuna kitu kinanichanganya hapa. Namuona Kipombogo yuko shule anamfuatilia Ibtisam. Maana kule pia nimeandaa mpango mwingine wa kumwokoa Kendi. Lakini pia namuona yupo huku anakufuatilia wewe. Nahisi kama kuna mchezo hapa tumefanyiwa.
Sasa mimi hili nitafanyaje?
Sikiliza, nisikilize vizuri eh. Nisikilize.
Eh?
Hebu fungua hicho chungu.
Asa.
Kifungue. Kifungue haraka sana. Fungua, eh. Fanya haraka. Kifungue. Umeona nini? Umeona nini? Eh. Umeona nini hapo? Sema basi umeona nini?
Blind fool.
Sasa
Nimewaita hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
Aku sio sisi.
Jamani, hilo ni jambo zuri sana na mpo sahihi kabisa, na mimi ninaliunga mkono kwa 100%.
Ndio sisi hapa.
Ndio sisi tupo pamoja na yeye.
Sisi ndio tunaoshikilia bango.
Lazima Saidi arudi.
Sasa naomba muendelee kushikilia bango vizuri mpaka hili jambo liweze kumfikia afisa elimu na hata vyombo vya habari.
Sawa madam.
Yaani madam, sisi tuko wa moto kama Ukraine na Urusi. Vita tu mpaka Saidi arudi.
Yaani jambo tukilishikilia mimi na udugu wangu, hamna kitu kinachoharibika.
Hakuna sheria yoyote inayoamini au serikali yetu sisi haiamini katika uchawi.
Ndio.
Sasa hili jambo linawezekanaje eti mwanafunzi akafukuzwa shule kwa sababu ya uchawi?
Madam Keke, sisi tunashukuru sana kwa kuwa upande wetu. Asante sana madam.
Mimi nikushukuru tu kwa sababu umekuwa upande wetu, lakini mimi na wenzangu tulikuwa tunatamani uwe kiongozi wetu, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi chochote, si ndio wenzangu?
Ndio. Sawa sawa jamani. Sasa kitu kimoja nahitaji hapa kuwahimiza. Hili jambo au hichi kikao sio kikao rasmi, si ndio? Eh? Nimewaita hapa kwa ajili ya dharura. Hii ni dharura, na hili swala mkuu hapaswi, yani halipaswi kumfikia kabisa. Pia kuna swala la mgomo, mnataka kufanya mgomo ili msifanye
Ndio.
Hili jambo sio la kupoa, sisi tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Yes. Jamani, mimi ya kwangu ni hayo tu, muwe makini yasije yakafika mbele zaidi nikawaletea shida na nyinyi, sawa sawa eh?
Sawa.
Yes.
Sasa hapa
Mambo mkuu hataki kujua, inabidi tuondoke. Jamani, tunaendelea zetu, tutakuja baadaye.
Naona mtu aseme.
Sasa kama hatujaelewana
Na siwezi kuelewa mimi mpaka Kendi nyumbani.
Huwezi kuelewa vizuri, na ndio maana nimekwambia twende nyumbani, tukae tutazungumza, mambo yatakaa sawa.
Nyumbani kuna nani Bakendi? Hivi unakaje nyumbani
Sasa tutazungumza barabarani wakati tuna nyumba tunaishi.
Hapana Bakendi, mimi siwezi kukuelewa chochote. Mimi nataka mwanangu eti serikali. Serikali itakusaidia nini?
Mzee mwenzangu, tuseme bwana. Kuhifadhi vitu bwana. Tutakuja kuumwa bure.
Tutashangaa tuna malaria mara bakteria mara ukimwi, wakati ukimwi wenyewe unasababishwa na mbu.
Umeona? Mimi naona tuseme.
Tuseme.
Mimi nasema.
Usiseme.
Mimi nasema bwana.
Tuambie basi. Hatuingii darasani mpaka Sahili arudishwe shule.
Wanazungumzia nini hawa?
Mama Sarafina. Naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi sasa hivi naelekea kule shule ili kuhakikisha kwamba Kendi anapatikana, kwa sababu Ipsam ameshampata Kendi, lakini bado kuna shida, hawezi kutoka nje lile eneo la shule. Ni kama vile amewekewa uzio ambao mlango wake hawawezi kuuona kutoka. Sasa wewe naomba unisaidie kitu kimoja hapo sasa hivi.
Kitu gani tena sasa hivi mimi mwenzio?
Nisikilize. Kama mimi nilivyokusaidia kumpata mtoto wako Sarafina, na wewe nisaidie ili niweze kumpata Kendi. Nenda nyumbani kwa kina Kendi, kamwambie mama yake Kendi leo asitoke nyumbani, au yeyote utakayemkuta yule, nenda kamwambie kwamba leo asitoke nyumbani. Sawa? Asitoke nyumbani kwa sababu tayari kimvuli cha Kendi kimeshatoka ndani ya kile kinu, lakini Kipombogo ni mtu hatari sana, anaweza kufanya jambo lolote akakikamata tena na kukimiliki tena. Sasa nenda haraka nyumbani kwa kina Kendi, ukimkuta yote mwambie asitoke. Sawa? Na usikate simu, nenda nayo hivyo hivyo.
Bosi.
Bosi wewe.
Boy. Mimi hapa kuna washa.
Kuna kereketa eh.
Kila nikijitahidi kujizuia lakini nashindwa. Sema hadi boy wangu siwezi nikamficha.
Mpe.
Hebu nisikilizeni kwanza. Yaani sio kila muda ni wa upumbavu na masihara. Hebu zungumzeni haraka mnachotaka kuzungumza. Huu ni muda wa vipindi.
Huko wanajadili kumrudisha Sahili tena shule. Kumrudisha. Lakini sisi tukakataa.
Tumewakataa.
Tumewakataa.
Hatujakataa.
Tumewakataa. Lakini Tumewakataa.
hatujakataa. Tukakataa.
Muone shati yake. Mwenzangu aliikunja. Njoo tusaidie, njoo tusaidie. Mwami vuta shati, MK tusaidie.
Nusu wa mnyonge.
MK tusaidie. Kaambia sisi hatutaki. Sisi tupo pamoja na boy.
Eti arudi.
Head boy. Mnafanya nini nje wakati huu na wakati wenzenu wako kwenye kipindi?
Madam, sisi tuko tunaenda zetu chooni.
Kishachangamka.
Na inaonekana fika kwamba nyinyi mnavuta bangi. Alafu nazungumza na nyinyi eti bado mmesimama. Shuka chini. Chuchumaa chini. Head boy, I said go down.
Madam. Madam Keke, mbona umekuja kuwapigisha magoti hawa karibu na maeneo ya vyooni? Kuna shida gani?
Sajida.
Yes.
Naamini ya kwamba huu ni wakati wa vipindi, si ndio eh?
Yeah.
Sasa hawa mimi nimewakuta wapo huku wamekaa vikundi vikundi, sio wanazungumza vitu gani. Na huu ni wakati wa vipindi, ndio maana nimewapa adhabu wapige magoti.
Ni sawa, lakini sijawahi kukuona hata siku moja uje katika maeneo ya vyoo.
Leo kwa mara ya kwanza tena umekuja kuwapigisha magoti huku. Najua kuna vitu ambavyo unavifuatilia sana kuhusu hawa watu. Naona unavitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Sahili anabaki salama. Nikwambie tu madam, wewe msichana hautoiweza. Headboy, mlikuwa mnafanya nini muda vipindi huku vyuoni?
Ah, sawa. Tulikuwa tu tumetoka chooni, tumefika hapa, nimekutana na MK na Salumu. Kuna vitu tu akawa ananielezea kuhusu mambo ya darasani.
Sawa, hivyo vitu vyenu ambavyo mnatamani kuzungumza, mtaenda kuzungumza baada ya muda wa shule kuisha. Naomba mnyanyuke mwende darasani. Nye, mnasubiri nini hapa?
Abe, na
Nenda bwana.
Madam Keke, naona namna ambavyo unajitahidi kuona sana ni mwanamke ambaye unapambana kuhakikisha kwamba Sahili anarudi tena shuleni. Hongera sana. Lakini nikwambie kitu, wewe ni mtoto wa kike, hauwezi kubadilisha chochote ambacho ulikikuta hapa. Kitu kingine, unapoitwa itika, usije ukaitika kipindi ambacho haujaitwa. Naomba nikutakie mafundisho mema, madamu mzuri wa jiografia.
Leo lazima Kendi asaidiwe. Kipombogo ana mpango wa kumfanya Kendi.
Masarafini.
Kendi na Ibtisamu wapo pamoja. Mimi nataka nikawasaidie. Kendi lazima asaidiwe. Kendi. Mama Sarafina, nenda haraka, mimi nataka kumsaidia Kendi. Lazima nimsaidie Kendi. Eh. Unanisikia vizuri eh? Umeshafika pale Mama Sarafina?
Halo? Halo? Halo?
Mama Kendi, kuna nini?
Kuna mtu alikuwa anamzungumzia Kendi.
Tumsaidie huko. Nzuri.
Weka pikipiki vizuri.
Nishike vizuri niweke pikipiki.
Mungu wangu.
Changamka Mama Kendi.
Masarafina. Twende Kendi. Sasa twende huko.
Sasa nataka niwaone mtoke kwenye hii shule kama mtaweza kutoka. Pepelekete. Mnaleta uvulana kwenye shughuli ya wanaume.
Ha? Sini hapa hapa. Twende huko. Ha?
Hello.
Halo Sahil.
Sam.
Nimefanikiwa kumtoa Kendi chooni.
Ndio.
Ila bado tuko maeneo ya shule. Sasa kila tukitaka kutoka tunajikuta tumerudi pale pale tunapotokea.
Aha, nisikilize. Amacheza mchezo. Sikiliza. Hapo itakuwa mbadilishe. Badilisha kati ya nguo au viatu ili na wewe umpoteze. Umesikia? Badilisha.
Nimesikia.
Badilisha viatu.
Sawa.
Fanya hivyo haraka. Mimi niko hapa nje ya shule tunawasubiri.
Sawa.
Sawa.
Twende.
Nasikia kuna mashujaa ndani ya hili darasa ambao hao wameandaa mpango wa kugoma kuingia darasani eti mpaka Sahil arudishwe. Sahil amefukuzwa shule kwa mamlaka ya headmaster. Sasa wewe kama unataka kufuata huo mkumbo, hebu thubutu kufanya hicho kitu cha kugoma kuingia darasani. Alafu huyo anayeanzisha huu msukumo wa kuwashawishi nyinyi kuto kuingia darasani ni nani?
Huyu hapa huyu.
Huyu hapa Head boy.
Huyu hapa huyu.
Sio mimi.
Shemsa huyo.
Kuna mtu alikuja na Shemsa huko? Yaani ole wake yule atakayesubutu kufanya hicho kitu. Atafukuzwa shule ili akagomee vizuri wazazi wake huko nyumbani. Sijui mnanielewa vizuri? Focus kwenye kilichokuleta. Kwa sababu huyo Sahil ambaye yeye anakufanya wewe uingie kwenye mkumbo wa kutaka kufukuzwa shule, yeye kwa upumbavu wake mwenyewe ndio umempelekea kufukuzwa shule. Sasa wai kwenye makosa ya mtu mwingine na ujinga wa mtu mwingine na wewe uingie.
Tupo pamoja na wewe.
Nadhani mmenielewa kwa makini.
Ndio. Limeisha hivyo.
Attention class.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. How are you?
We are fine.
Okay, you have a seat.
Thank you, sir.
Now today we are going to study a new topic known as the African people origin in the New World.
Levita, Levita.
Kuna nini?
Ameanguka ghafla.
Ameanguka ghafla?
Kale. Kapatwa nini?
Ameanguka tu ghafla.
Jamani, huyu atakuwa ni mapepo haya, tumuombeeni.
Levita, Levita. Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kaamka.
Yajayo yanafurahisha.
Pole. Mpaka nywele zimevurugika, maskini wewe.
Anatia huruma.
Yaani umeinuka bila tatizo lolote.
Yaani mpaka shirika Msalaba Mwekundu tumefika sasa. Anaogopa dawa. Anaogopa sindano.
Mkuu, mbona unaonekana una wasiwasi wakati ulinzi upo imara chini ya kamanda Kikofia?
Nione. Oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya.
Sawa Kipombogo.
Wewe umefuata nini kwenye shule yangu hali ya kuwa nilikufukuza?
Sawa Kipombogo, headmaster, mkuu wa shule unayeheshimiwa na kuogopwa, na mimi leo nakupa heshima yako. Vipi, umeshtukia kitu gani?
Wewe unaleta uvulana kwenye shughuli ya wanaume. Sasa nimekuelewa.
Aha. Aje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 . Ono ndio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu,
Kendi,
Kaa Sahil, Ibtisam.
basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee utoka asubuhi,
Sahil jamani.
njoo.
anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha uadui, ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui.
Leo nakupeleka nyumbani. Sasa Kipombogo, kaendelee kufundisha wanafunzi wako ili wafaulu vizuri.
Sahili. Ibtisam, twende darasani.
Ibtisam.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha